Na baada ya kuingiza picha zako kwenye Adobe Lightroom, naitwa Simon Dickson, usiache kunifuatilia kwa jina moja tu, Simon Dickson. Tutajifunza pamoja mbinu moja nzuri sana ya kwamba kama picha umepiga za aina moja kwenye sehemu moja bila kuhama wala bila kuhamisha ama kubadilisha setting za kamera yako, basi hii mbinu ni nzuri sana kwako. Hii sasa ama hii hatua sasa sio kwa yule ambaye bado hajajifunza kwa muda mrefu kidogo, lakini hii inaweza ikakusaidia hata wewe ambaye tayari umejifunza kwa muda mrefu. Na sasa utatumia mbinu nzuri ya kukopi zile tabia za picha moja kwenda kwenye tabia za picha zote ulizopiga sehemu moja kwa aina moja ya setting. Hivyo nakuja hapa kukopi hizi tabia. Kwa hivyo naamua kucheck all na copy hizo tabia, alafu narudi hapa library. Nilikuwa hapa, narudi hapa. Kwa hivyo nikirudi hapa sasa, picha yangu ni hii hapa, alafu nitashika shift, nitaenda mpaka picha ya mwisho wa hii nguo, nabonyeza hivi, picha yangu imechagulika zote. Kwa hivyo nitakachokifanya, na right click kwenye mouse yangu, alafu nitakuja develop setting. Nikija develop setting, nitakuja paste setting, nafanya hivi, picha zangu zote zimebadili tabia, zimeambukizwa ile tabia ya picha moja. Kwa hivyo nikija hapa kwenye developing, kwa mfano nikigusa hapa alafu nije niguse hapa, angalia hii alama. Hii alama ndio inaonyesha kwamba tayari picha imewekewa tabia zingine. Angalia hapo, photo has been developed, develop adjustment. Kwa hiyo nikibonyeza hapa utaona jinsi ilivyo. Ukienda sehemu nyingine utaona zile tabia zilivyohamia huku kwenye picha. Naitwa Simon Dickson, usiache kunifuatilia kwa jina moja tu, Simon Dickson.